Sana.
Amen.
Unaharibu falme za giza, unabomoa. Maandiko inasema ya kwamba ni kubomoa, yes, ni kung'oa na kubomoa. Hiyo ingine ni kubomoa, ni kubomoa kila falme zote, kila madhabahu yao yote ya uovu, madhabahu ya uchawi, ya uganga, yote Freemason, devil worship, haijalishi ni ya anga ama ni ya majini ama ni ya misituni, maroho zote za kaburini, zote hizo tunaziinamisha chini, ziko chini ya miguu yetu, haziwezi zikatutawala, haziwezi zikatupinga, kwa sababu nguvu zilizo ndani yetu ni kubwa sana kuliko ambazo ziko ndani ya dunia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu aliye ndani yetu ni mkubwa sana na alishinda ulimwengu. Kwa hivyo sisi ni washindi zaidi ya washindi. Yeye tayari alishashinda miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Sisi tunatembea tu tukiwa ndani ya ushindi. Tunatembea katika ile nyayo zake za ushindi alizotembea akashinda miaka iliyopita mingi sana. Lakini sisi tunatembea tukimfuata yeye. Sisi tunafuata nyayo zake, maana alisema ya kwamba mkiniamini, kazi ninazozifanya hizi, nanyi mtaweza kufanya zaidi ya hivi ninavyofanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukimwamini utaweza kufanya mambo makubwa na makubwa na makuu ambayo ameweza kukuandalia, ya kwamba utaweza kung'oa na kubomoa kila falme zote ambazo zinainuka, ambazo sio za Mungu, ambazo zinakuja kumwaga damu isiyokuwa na hatia, inayokuja na kufanya kusababisha ajali, inayosababisha vifo vya mapema, inayosababisha wazazi kuzika watoto wao, na wakati watoto ndio wanafaa kuzika wazazi wao. Katika jina la Yesu ninatangaza ya kwamba hakuna mauti katika watoto wetu, generation, young generation, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kuzika watoto. Watoto ndio watazika wazazi wao wakati watakuwa wameshashibishwa na miaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana tunakataa roho ya mauti, tunakataa roho za ulevi, tunakataa roho za usherati, roho za uwazimu tunakataa katika watoto wetu katika jina la Yesu.
Amen.
Roho yote ya kufinyiliwa na magonjwa tumekataa. Roho yote ya kufinyiliwa na mambo mabaya ama mizigo ya muovu kutuwekelea manuksi na visirani, yote tunakataa. Tunabomoa hiyo madhabahu, tunabomoa hizo visirani, tunabomoa hizo mijengo zote ambazo shetani aliweza kutujengea. Hiyo mashimo yote ameweza kutuchimbia, yote inajashwa ama mwenyewe atumbukie ndani katika jina la Yesu. Yeyote atakayejenga madhabahu mabaya kinyume chetu, yote itaweza kumrudia, itaweza kumkula yeye na familia yako kwao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sisi tumelindwa na jina la Yesu, sisi tumefunikwa na damu ya Yesu, maana hakuna silaha yoyote imetengenezwa kinyume na maisha yetu itakayofaulu, maana sisi ni taifa teule, sisi ni mfalme wa kikuhani, falme ambayo imechaguliwa, falme ambayo ni ya kutumika juu ya falme zile zingine na juu ya mataifa, ambaye inafaa kutawala na kumiliki na kubomoa falme zote za giza, madhabahu yote ambayo ni ya giza. Haijalishi wametoa kafara za aina gani, haijalishi wamefanya mikutano ngapi, haijalishi wamefanya maombi kiasi gani juu yake, haijalishi ile damu imemwagwa katika madhabahu yale, damu ya Yesu ambaye inanena mambo mema juu ya maisha yetu itatupigania katika haya madhabahu ya Mountain Glory. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ya kwamba katika jina la Yesu sisi ni washindi. Katika jina la Yesu hatutashindwa. Katika jina la Yesu sisi ni vichwa na wala si mkia. Katika jina la Yesu tunakwenda mbele na wala haturudi nyuma. Sio roho ya kumark time mahali pamoja miaka 10 tumekataa katika jina la Yesu. Kama huduma, kama jamii, kama wanabiashara, katika masomo ya watoto wetu hakuna kurepeat kwa class katika jina la Yesu. Tumekataa roho yote ya kutuslow down katika jina la Yesu. Lazima tukazidi kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Lazima kazi zetu zikaweze kunawiri. Lazima biashara zetu zikaweze kunawiri katika jina la Yesu. Wapende wasipende, wachawi wakubali wakatae, lazima tutaendelea. Lazima kanisa litajaa. Lazima watu wataweza kuokolewa. Lazima vijana watamtumikia Yesu katika jina la Yesu. Kwa maana ni Mungu anasema katika maandiko ya kwamba mtumikie Muumba wako wakati ungali na nguvu zako za ujana, kabla hazijakuja siku mbaya utakaposema ya kwamba siwezi, wakati mifupa yako itakuwa imechoka, imekwisha nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumeweza kuona ya kwamba kazi yetu ni kubomoa na kung'oa, na kuna hilo jambo la tatu inaitwa ni kuharibu. Bwana asifiwe sana. Haijalishi ni mipango gani wameweza kupanga juu ya maisha yetu, haijalishi ni mikutano ngapi wamekutana, ama mikesha ngapi wamejinyima, ama wamefunga na kuomba, ama wamelala makaburi katika siku 7. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na kafara zao na dhabihu zote tunaziharibu katika jina la Yesu. Mipango zao ambazo wamepanga juu yetu, ya kwamba kama wamepanga huu mwaka tusiweze kuvuka, tutavuka katika jina la Yesu.
Tunaharibu plans zao zote, tunaharibu mipango yao yote, tunaharibu kila njama zao zote, hizo madhabahu zao zote wanazozitumikia katika jina la Yesu tunaziharibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaziharibu katika ulimwengu wa rohoni na hata wa asili katika jina la Yesu. Haijalishi ni waganga wameinuka kinyume chetu, ama ni wachawi, ama ni nani, ya adui yoyote, kama ni shetani, lazima ashindwe na ako chini ya miguu yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunabomoa, tunaharibu na tunang'oa. Alafu ile jambo lingine ni kuangamiza. Bwana asifiwe sana. Yes. Mungu ameturuhusu tuweze kuangamiza. Hatuangamizani sisi kwa sisi. Tunaangamiza mapepo, tunaangamiza wachawi, tunaangamiza waganga. Hao hawataki kuokoka. Wanataka kuishi kuhangaisha watoto wa watu. Wanataka kuishi kuhangaisha maisha yetu. Wanataka kuhangaisha masomo ya watoto wetu. Wanataka kuhangaisha biashara zetu ama huduma zetu. Hao ndio tunaangamiza katika jina la Yesu. Mambo ni mawili, aidha wabadilike, waokoke, wafuate Bwana Yesu, wachome uchawi zao, ama waangamie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio tunawatangazia siku ya leo, ya kwamba ni wataangamia ama waokoke katika jina la Yesu. Yeyote anasikia hii sauti ni lazima ataokoka ama ataangamia, kama hataki kupelekana na mapenzi ya Mungu. Kama we kazi yako ni kupiga kazi ya Mungu, kama kazi yako ni kuweza kuhangaisha watu wa Mungu, wakati Mungu anataka tuweze kuwa na maisha marefu, nao wanatutakia maisha mafupi, wanaturoga, hawataki tuweze kukaa katika amani, hawataki tukuwe na afya mzuri, yaani wanataka tu kuona ukiwa umehangaika na kuteseka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hao wote wanaangamizwa katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima waangamie. Hatutakufa ati wachawi wakaweza kunawiri. Hapana. Kwani Mungu wetu hawezi kupigana? Si alipigania Shadrach na Meshach na Abednego? Si alipigania Danieli? Si alipigania Musa? Si alipigania Joshua? Alipigania Gideoni, akapigania kina Joshafati, akapigania watu wengi sana kwa Biblia. Hata na sisi anatupigania siku ya leo. Sisi ndio Musa wa siku ya leo. Sisi ndio akina Danieli ambao tuko hai bado. Hao tunasoma tu stori zao kwenye maandiko, lakini walishapita, waliondoka. Walishafanya kazi yao wakamaliza wakaondoka. Sasa Musa ambaye alitoa wana wa Israeli Misri hayuko saizi. Bwana asifiwe sana. Na saizi ni sisi ndio tuko. Sisi ndio tuko young generation. Sisi ndio Mungu anaokoa. Sisi ndio Mungu anatoa Misri, anatupeleka Kanani. Yaani anatutoa katika maisha ya chini, anatupeleka katika hatima zetu. Bwana asifiwe sana. Mungu anatuinua kutoka viwango vya chini, anatupeleka viwango vya juu. Anatuinua kutoka neema moja hadi neema nyingine. Anatuinua kutoka utukufu huu hadi utukufu mwingine. Bwana asifiwe sana. Mungu anatutakia mawazo mazuri. Mungu anatutakia mambo mema. Mungu anatutakia maisha marefu. Mungu anataka tukaweze kukaa katika mapenzi yake, naye akatuonyeshe mambo makubwa makuu ambaye yamefichika sirini, ambaye haijulikani na kila mtu, lakini anafunulia tu kwa wale wachache ambao anawapenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba mimi na wewe tutaweza kuwa wale watu ambao Mungu atafunulia siri zake. Mungu atatupigania. Mungu atatusaidia kuharibu, kubomoa, kung'oa na kuangamiza kila uovu wote, kila ubaya wote. Mahali popote utakwenda hubiri. Mahali popote utakwenda sema neno la Bwana. Tamuka uhai, tamuka uzima, tamuka watu kuokoka, tamuka watu kufunguliwa, na Mungu utaona akijionyesha katika maisha yako. Mungu atakupigania. Mungu atakuwa na wewe, hata kuachilia. Maana amesema ya kwamba popote atakutuma lazima utakwenda, na chochote ataweka kwenye kinywa chako ili ukaweze kusema na kutangaza, utaweza kusema. Ni kwa maana, na usiogope, maana ako pamoja na wewe, hakuna ubaya utakao kupata. Maana yeye ndiye amekutuma, kwa hivyo ni yeye anakusitiri, yeye ndiye anakuwekea cover, yeye ndiye anakuongoza, yeye ndiye ako pamoja na wewe, yeye ndiye anakupigania vita vyako. Bwana asifiwe sana. Wakati unasikia umefika mwisho kabisa, yeye ndiye anaanza hapo sasa. Yeye ndiye anachukua ushukani hapo sasa, anachukua na kuendeleza mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikutie moyo wa kwamba Mungu ako pamoja na sisi, na Mungu anatupenda, na Mungu anatujali sana, na Mungu anataka tufanye kazi yake tukiwa na nguvu, tukiwa tunajielewa na tukiwa tunajiamini. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba tusiwe na uoga na tusiogope kuharibu falme ya giza, tusiogope kung'oa madhabahu ya kishetani.
Tusiogope kuangamiza hizo sacrifices zao zote katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Judges chapter 6 utaona Gideoni akiambiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba akaweze kwenda kubomoa madhabahu iliyokuwa ya baba yake ambayo ilikuwa ni Baali na Ashera ambazo walikuwa wanatumikia, ambazo zilikuwa ni miungu za kigeni. Na Mungu akamwambia ya kwamba akishabomoa hiyo akaweza kujengea Mungu madhabahu mengine mzuri, na ya kwamba zile maashera na zile mambao zilikuwa zimetumika kuweza kujenga madhabahu.